Yaani kiukweli Salma naendelea kuchanganyikiwa. Yaani naendelea kuchanganyikiwa kabisa. Cha ajabu matatizo yapo pande zote mbili. Wazazi wa Mbwembwe hawataki hata kunisikia. Nini kunisikia? Hata kuniona tu hawataki. Na isitoshe wazazi wangu hawataki hata kumsikia Mbwembwe. Hata akipita hapa wana panic.
Jamani.
Niache nipumzike.
Bakari, unanifundisha mimi kwenda nje, si ndio?
Nenda.
Yaani haya ndo maneno mazuri ya kumwambia mke wako Bakari, kweli? Mbona una utu?
Bana, sitaki usumbufu, niache nilale.
Lakini mimi sikujia hayo, sikujia ugomvi Bakari mume wangu. Nilikuwa tu nimekuja kwa sababu najisikia leo kuwa na wewe. Sawa. Kama umeona ni usumbufu kwako, na kweli kabisa umeamua kabisa kulala bila hata kutaka kunisikiliza, ngoja nikuache upumzike mume wangu. Hamna shida.
Oh, in my life, dondondoka nyokote. In my life, kukukosa sitoke. Dhoofu hali, umenitema katinde.
Mama, shikamoo.
Mama, shikamoo. Una uhaba wa mama huko? Kwani una uhaba wa mama? Na sina shida kuwa na mtoto kama wewe, wala sina haja ya kuwa na mtoto kama wewe, wala huna hadhi ya kuwa kama mimi. Huna hadhi hata kidogo ya kuwa na mama kama mimi wewe. Mshenzi mkubwa wewe, sio sikia. Eh? Hivi unajua jinsi gani nilivyomsomesha mimi?
Mama, Mimi nataka nijue kitu kimoja. Kosa langu kosa gani ambalo nimekufanyia wewe mpaka umeshindwa kunisamehe au nina tatizo gani?
Ulijui? Ulijui? Sitaki uwe na mwanangu. Yaani sitaki mahusiano ya wewe na binti yangu. Na awali ulikubali huna mahusiano naye tena, utaacha. Lakini nakuona sasa hivi napendeza tu. Wewe si tulikutana ukasema humtaki tena mwanangu, hutarudiana naye, ukasema mama nimekoma, nimekoma. Ehe, inakuwaje? Nakuona unang'aa tu kwa hela zangu.
Sasa mama, kwani pesa unazo wewe peke yako?
Wewe nani akupe kwenye mji huu? Nani akupe kwenye mji huu? Wewe upewe na nani?
Mimi sijakataa, sisi ni mafukara kweli, nakubali, lakini msituseme basi, msifanye fimbo ya kutuchapa. Eh? Kwa hiyo ina maana mimi hata kama nikifanya issue nyingine nikipendeza kwa mwanao ndio amenivesha, si ndio?
Ndio, kumbe uveshwe na nani? Uveshwe na nani? Nani akupenda mtu kama wewe? Umeshamloga mwanangu, mmempa marumbwate manini ili awe anakuonga onga viela hela. Sitaki uwe na mwanangu. Yaani sitaki mahusiano ya wewe na binti yangu.
Kuna vitu naogopa kuzungumza, nitakuvunjia heshima.
Na sitaki uzungumze mbele yangu.
Lakini kiukweli mama, mimi nampenda sana mwanao.
We!
Nampenda kutoka ndani.
We! Kimya! Kelele.
Hapa kwa mbingu na ardhi siwezi kumwacha mwanao.
Unasemaje wewe?
Labda nife kwenye dunia. Sisi ni watu ambao tunapendana. Kwa nini msituache?
Kelele!
Unajua mimi naumia kiasi gani? Unajua mimi nina maumivu gani ya mapenzi? Mama anatuumiza, unatutendea haki.
Usiniletee uchulo. Usiniletee uchulo, sitaki machozi yako uchulo. Hivi unasemaje wewe? Unasemaje?
Yaani Salma, mpaka dakika hii hapa sielewi kabisa. Shida pande zote mbili. Wazazi wangu mimi hawataki kumsikia Mbwembwe kabisa. Yaani kiukweli Salma naendelea kuchanganyikiwa. Yaani naendelea kuchanganyikiwa kabisa. Cha ajabu matatizo yapo pande zote mbili. Wazazi wa Mbwembwe hawataki hata kunisikia. Nini kunisikia? Hata kuniona tu hawataki. Na isitoshe wazazi wangu hawataki hata kumsikia Mbwembwe. Hata akipita hapa wana panic.
Jamani. Yaani wazazi wa siku hizi kuwafuatisha, ndugu yangu utakosa mengi. Wewe fuata moyo wako unasemaje? Wewe si unampenda?
Ndio.
Na yeye anakupenda? Basi hamna haja ya kunini kuwasikiliza wazazi. Yule wazazi muda mwingine kwani wao walichaguliwa wanaume?
Ndio hapo sasa.
Sasa je, inakuwaje? Kwa hiyo fuatisha moyo wako unasemaje? Wewe kama unampenda na yeye anakupenda, hamna shida, mmeliziana.
Haya ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa Salma. Mbona baba ni kijana mzuri tu. Yaani sijawahi kumuona na shida yoyote hapa kijijini. Araba kuna kitu ambacho walishawahi kufanyaga katika familia yetu. Na waambie waniambie pia wanasema hakuna. Sasa mimi sioni sababu ya wao kunikatalia. Yaani sioni kabisa.
Wewe hata usichoke sana na wala hata usihangaike kwa sababu hawa ni wazazi. Mwisho wa siku watakubali tu.
Yaani hao wanavyokataa lakini mwisho watakubali. Msimamo wako wewe pale pale. Usimpoteze kama anakupenda kweli. Maana bahati haijirudii shoga yangu.
Kabisa. Na mimi Salma, msimamo wangu uko pale pale. Yaani ninachoangalia MBWEMBWE ananipenda na mimi nampenda. Hayo mengine yote tutapambana nayo. Kwa hiyo mimi ndio na maamuzi ya kuchagua furaha yangu hapa.
Sana. Basi hilo limeisha. Kwa hiyo wewe angalia moyo wako unasemaje.
Kabisa. Na isitoshe mbona wao walipendana ndio maana wakaoana. Kwa nini mimi waniforce niachane naye?
Hapo sasa.
Ni haki ya Mungu, yani tutagombana kikweli. Acha niwaandalie chakula maana najua wakija hapa wataanza kuongea tena kukuta wao wanakujua yeye ndio mbea mwenzangu.
We. Mimi mwenyewe ngoja niwahi haraka maana.
Oh, mala dondondoka nyokote, mala kukukosa sitoke, dhufu hali umenitema katende, mwenzako
Safi mzima.
Nzima, sijui hali yako.
Mimi niko poa. Na kuonaga tu ukipita pita hapa. Samahani lakini na shida. Unaweza ukanisaidia namba yako ili tuweze kuongea vizuri?
Sawa, usijali, naweza kukuandikia.
Asante. Naweza nikakupigia muda wote.
Sawa, usijali, wewe muda wote tupige.
Aya. Na pia labda nikitaka nije kwako tuongee. Inawezekana?
Sawa, kama nikipata nafasi hivi nitakujulisha, tutakaa chini tutazungumza, wala usijali.
sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika. Ukweli mimi
Mama, njaa inaniuma, kwani baba atarudi na chakula?
Sikiliza mwanangu, naenda sasa hivi kukuchukulia chipsi, sawa? Lakini nataka unisikilize kwa makini, umesikia? Nisikilize kwa makini. Baba yako hakupendi. Baba yako afanyaje? Mimi peke yangu tu ndo nakupenda na ndio maana nakujali. Na ndio maana hata sasa hizi unasikia njaa, nafanya jitihada zote za wewe uweze kula, umesikia? Babako ni nyoka. Babako ni mshenzi. Babako afanyaje? Nani anakupenda? Mimi peke yangu ndo ninayekupenda wewe, umesikia? Usijali, naenda kuchukulia chakula, sawa? Usijali, naenda kuchukulia chakula, sawa?
oh, mala dondondoka nyokote, mala kukukosa sitoke, dhufu hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika.
Unasemaje?
Nakuheshimu.
Na ungekuwa unaniheshimu, ungekuwa wewe usiniletee balaa we mtoto. Usiniletee balaa mimi kwenye huu mji nikaonekana mbaya.
Nisamehe.
Kukusamehe kwangu mimi wewe kuanzia leo, kuanzia sasa nisisikie kauli yako kusema kwamba unampenda mwanangu, na wala nisisikie kwamba unaendelea na mwanangu, nisije nikakusikia wala kukuona. Alafu kwanza familia gani sio kwa na adabu?
Kama nitakuwa nimekuvunjia heshima mama yangu nisamehe, lakini kwa swala la kumwacha mwanamke wangu mimi kitu ambacho kiwezekani.
Kelele, mpumbavu, usimwache mwanamke wako kwa sababu gani?
Sitaweza kumwacha mwanangu.
Unasemaje?
Sitaweza.
Kelele!
Iwe mwanzo na mwisho. Iwe mwanzo na mwisho kusema unampenda mwanangu. Tena hiyo kauli yako sitaki hata kuisikia. Kama ungekuwa unataka kuona binti yangu, ungekuwa na adabu wewe na dada zako. Dada yako mimi anitukana mimi mpaka mizimu yangu. Anaidhalilisha familia yangu, alafu bado nataka kuona mwanangu mimi. Labda hajatoka tumboni mwangu. Na tena, na tena, sahau hizo fikira zako ulizonazo kwenye kichwa chako. Nadhani umenielewa.
Eti umerudia tena kuchukua pesa. Naongea na wewe Tatu, umerudia tena kuchukua pesa.
Bakari, mbona unapenda fujo sana? Unataka majirani wote waje waanze kusikiliza tunaongelea nini hapa? Kwa nini kila siku ugomvi wako ni huo huo mmoja?
Mimi nataka kujua habari za majirani. Nachokuuliza mimi, umerudia tena kuchukua pesa bila taarifa?
Bakari, mimi sijaiba pesa, nimechukua pesa na ni kwa ajili ya chakula.
Manake wewe ni mwizi, unaendeleza tabia yako ya wizi. Nimekuonya na maana wewe huelewi, si ndio?
Nimechukua kwa ajili ya chakula cha mchana.
Aliyekupa mamlaka kuchukua hela bila kunishirikisha nani?
Na wewe kumbe una hela ndani, kwa nini unaficha huwezi kutupa si hela ya chakula?
Alafu
Bakari, mniache bwana, mbele ya mtoto unanipigaje bwana? Mbona unakuwa hivyo? Ah.
wewe
Nini sasa unachokitengeneza hapa?
nilisema hivi,
Kwa nini unakuwa kiasi hicho?
mimi kwa tabia zako sitaki na wala sihitaji kuendelea kuwa na wewe. Yaani sitaki wala sihitaji kuendelea kuwa na wewe. Haiwezekani wewe ukaa unaniibia mimi tena unamuibia mumeo. Sasa mimi sitaki. Sitaki nisije nikakuchinja nikapata picha mbaya. Toka.
Mimi sijaiba Bakari, nimechukua kwa ajili ya chakula cha hapa ndani.
Nilisema hivi.
Niache bwana, nini? Utaniumiza bwana, nini? Bakari!
Vipi shoga yangu?
Safi, karibu shoga yangu.
Na wewe na siku hizi unajishaua.
Nakaa natulia shoga yangu, yaani sasa hivi mambo mengi. Kwa hiyo nikiamka ile asubuhi kazi kazi nyingi, sasa hivi maji ya shida huku, yaani ndio hivyo, yaani nakuwa sipati muda wa kutembea tembea. Ila tatizo lako na wewe shoga yangu, kila siku, yaani kila siku mimi ndio nikiguna njia tena kukutembelea wewe. Wewe kwa nini kwangu uje? Mimi kwanza leo nashangaa kukuona hapa kwangu. Kutakuwa kuna jambo tu limekuleta hapa. Sio bure.
Basi tuachane na hizo habari. Yaani mimi kinanikwaza, kuna kitu kinanikwaza shoga yangu. Tifa wangu wewe, kuna kitu kinanikwaza. Yaani hata sijui nitatue vipi hili swala.
Ah, hilo naona ndio lilokuleta maana. Sio poa kabisa.
Shoga yangu Latifa, kwa nini umekuja unichambe?
Sio kukuchamba shoga yangu. Kwenye ukweli lazima uambie ukweli. Wewe niambie tu, mimi nitakusaidia. Kama liko ndani ya uwezo wangu, mimi nitakusaidia. Ila kama liko nje ya uwezo wangu tena, inabidi ukawafuate wenzio wakubwa wakubwa, nao wanakuwaga na ushauri pia.
Navunjana moyo.
Amna, basi niambie kilichokuleta maana.
Utanileta nini? Yule kijana mbwembwe jamani, mimi ananichefua. Yule kijana mimi na mwanangu sijui ni lini ataachana na mwanangu. Sielewi ni lini Latifa. Nifanyeje mimi?
Mimi shoga yangu nitakushauri nipi? Yaani cha msingi hapo mimi nachoona, yaani wewe ungewacha tu mahusiano yao yaendelee.
Tifa. Naona support kabisa Latifa. Tifa. Hivi unajua nimemsomesha mwanangu kwa gharama gani? Nimemsomesha mwanangu kwa gharama kubwa sana Latifa. Alafu akaangukia kwa yule kijana yule mjuskafili yule. Jamani, kupendana gani kwa vile?
Shoga yangu, mwanao ndo kashapenda pale. Utamfanyaje? Afu utambue pia mapenzi yanauma. Una habari hiyo? Wewe ni mtu mzima utakuwa unajua. Mapenzi yanauma shoga yangu. Yule mtoto kashapenda.
Hata kama Tifa jamani. Sio kwenye ile familia kwanza, familia yenyewe haina adabu hata kidogo. Ile familia sitaki Tifa, sitaki Hata kuiona, yani mimi kila napolala na kama naiona ile familia. Yaani nahisi kama imenilemea. Jana tu nimekutana na yule dada yake. Kaninyambua, kanichamba, kaniazili, hakuna chonibakisha. Alafu nasema tena mimi familia yangu ingie tena kwenye familia ile. Mwanangu aendelee kuwa tena na mbaya zaidi. Anasema eti mwanangu ndo anajipendekeza kwa yule kijana. Alafu nasema amependana, amependana vipi?
Damayole, mimi ninapomjua yule dada, kukutukana hiyo hapana, itakuwa ni ngumu. Hawezi kufanya hivyo. Yule dada ni mstaarabu hapa hakuna. Sijaona mstaarabu kama yule dada. Itakuwa tu kuna kitu umemkwaza ndio maana kakuchinchia.
Shoga yangu Latifa, kwa nini umekuja unichambe? Hivi kweli anaweza kumpenda mtu kama yule jamani? Hivi kuna usalama? Au labda kuna njia mbadala yule kijana katumia?
Kwa hiyo shoga yangu, nataka kusema mapenzi hayana, hamna haki kwenye mapenzi. Maskini asimpende tajiri, tajiri asimpende maskini. Mapenzi popote. Anaweza akampenda hata chizi, hata akimpenda nani, we mwache mtoto aende, sikashapenda. Nakwambia shoga yangu, utakuja kumkosa mtoto. Mapenzi mwenyewe unayajua, yule mtoto utamkosa. Tunasikiaga kila siku watu wanakunywa sumu, wanajinyonga. Umwachanishe mmoja kati ya wale wawili, mmoja abaki, lazima atafariki. Na akifariki utaenda kulilia chooni.
Wewe tena ni wale wale. Mimi najua shoga yangu nakuja hapa unisaidie. Ngoja mimi niende zangu, manake naona hata sina msaada wako hapa. Kwaenda.
Haya, kwa.
Oh, Himala, dondondoka niokote, Himala, kukukosa sitoki.
Fadhali tumekutana.
Oh, Himala, dondondoka niokote, Himala, kukukosa sitoki. Dhoofu hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Yako wapi? Yako wapi? Mera pyare yako wapi? Mama, mapenzi yako wapi? Nimekuzoea, yako wapi? Oh,